Ni makali mno, yaani inaona kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe unafanya vituko gani ukijificha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu wengine katika ndoa, wale ambao wameolewa, wale ambao wameoa, kuna mtu hata ametoka kwa nyumba anakuja kanisani na amenyoshea mke wake kidole, anasema wewe, ngoja kwanza tutoke kanisani. Kuna mwingine anasema tukitoka kanisani hakuna kukula, tutakula jioni. Napenda kukula kula hapa. Sikia hiyo. Ile pesa nilikupa jana, kwani umepeleka wapi? Nilikupa pesa alafu wewe unaharibu haribu tu. Sasa tutakula jioni, hakuna lunch. Hiyo pia Mungu anakuona. Wacha kutesa mtoto wa watu wewe. Ah! Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amekuja njiani akija kanisani, lakini kuna mtu akamkwarusa hivi kidogo, yaani huenda akatereza na akamkonga. Yaani huyu ana macho mjinga mbusi nini, nakuja kanisani. Alafu ukifika kanisani, asifiwe Yesu. Wiki nimemuona Mungu. Umemuona Mungu yupi? Kama leo leo tu ama jana jioni umeita mtu mwenzako mbuzi ama umbwa ama mburukenge. Tena mwingine anamwambia angalia mwili kama mamba. Alafu leo sema watumishi wa Mungu. Yaani nashukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Amekutendea yapi? Amekutendea ya kutukana watu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima kama wewe ni Mkristo uliamua kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, lazima.